Nimefungua kwenye maandiko Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 10 inayosema, afadhali wawili kuliko mmoja, maana wapate ijara njema kwa kazi yao, kwa maana wakianguka mmoja atamwinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana wa kumwinua. Huu ni uthibitisho kuwa mahusiano ya kijamii ni hazina, kwa sababu yanatuletea msaada, faraja na msaada wa kiroho na kimwili. Wakati nikiendelea kuwaza mahaba, tena mahaba plus niliyoyaona kwa wakazi wa Arumeru Magharibi, najikuta tena na kumbuka mistari katika Mithali 11 mstari wa 14 unaosema, pasipo mshauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Hii ni kuonyesha kuwa kuwa na watu wengine, hasa wale wenye hekima, ni muhimu kwa mafanikio na usalama. Nimeshuhudia tukio la fainali ya Tom Stock Cup 2025 iliyojaza idadi kubwa ya watu kwa levo yake. Ni kama dabi ya Kariakoo, au tuseme ni dabi fulani hivi ya Bundesliga. Kilichonivuta kuchukua kalamu na karatasi na kuandika maneno haya si tu uzuri na mvuto wa fainali ya timu mbili pinzani zilizocheza, na maanisha mabingwa Lorient dhidi ya Olturmet, la hasha. Ni tafakuri ya aina ya watu waliohudhuria, wakiwemo wageni wakiongozwa na mgeni rasmi bilionea David Mosha. Wengi walizungumza jukwaani na kuvutia watu, akiwemo mgeni rasmi bilionea David Mosha.
Mimi nawaamini sana watu wa Arumeru na ninajua kabisa nitakuja kuwatembelea, lakini kama mnaniahidi kabisa tuko pamoja katika mitano ya Mama Samia, basi mimi nitakuja, nitamwomba ndugu yangu kakaangu Elias anilete wakati mambo yakiiva. Mambo yakiiva yale, nitamwomba anilete hapa nije nikawe pamoja na nyie. Sawa jamani?
Swali nililonalo haswa kwa wakazi wa Arumeru ni kwa nini kwa mfanyabiashara huyu Elias Steven Lukumay imekuwa tofauti? Nimetafakari bila kupata majibu. Kwa nini au kuna nini kwa bwana Elias Steven Lukumay? Baada ya tafakuri yangu, maneno mengine katika Biblia Takatifu yakaja, ambapo Mithali 18 mstari wa 16 unasema, zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Hii inaonyesha kuwa kipawa au uwepo wa mtu unaweza kumfungulia milango na kumletea heshima. Huyu ndiye Elias Steven Lukumay, mkazi na mfanyabiashara kutoka Arumeru Magharibi, niliyemtizama pamoja na kutumia maandiko ya Biblia. Bado naendelea kumchambua na kujiuliza kwamba ana nini hadi kupewa mahaba haya kwa kundi hili kubwa la vijana.
Naitwa Elias Steven Lukumay. Nawashukuru sana jamani. Lakini pia nawapongeza sana Tom's Cup kwa sababu moja. Niwaambie ndugu zangu, fainali hii ya leo tayari tumepata mchezaji mmoja ambaye anacheza ligi kuu leo katika timu ya Polisi Dodoma. Kwa hiyo Dodoma Jiji, sorry. Kwa hiyo yuko kule Dodoma Jiji, ni mchezaji wa ligi kuu. Si ni jambo la fahari jamani? Si ajira hiyo tayari, si ndio? Kwa hiyo mimi nawaomba sana Tom Cup wasiache kuendelea, mwakani tena wafanye hivi na zawadi itoke milioni 5 iwe milioni 10, si ndio jamani? Kwa sababu maandalizi haya na watu hawa ni imani kubwa kwamba ligi hii imeendeshwa kwa haki, lakini naamini pia makosa madogo madogo hayawezi kukosekana, si ndio jamani?
Nisiseme sana, labda niseme kuwa bado nina deni la kutumia kalamu, karatasi na sauti yangu kuendelea kumwandika mfanyabiashara huyu na mkazi wa Arumeru Magharibi, Elias Steven Lukumay. Semio Sonyo nisiwe mchoyo wa maarifa. Ukisoma kwenye Mathayo 5 mstari wa 14 hadi 16 inayosema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Hii ina maana gani? Ni kwamba hii inaeleza jinsi uwepo wa mtu Unavyoweza kuwa na thamani na wenye athari kwa wengine. Mimi naitwa Nkosonyo, rafiki na mpendwa wa kazi wa Arumeru Magharibi. Ninachotaka kusema ni kwamba twende na Mahaba Plus.
Asante wana Olorien, asante sana.
Tunaomba wapige picha tushuke kwenye jukwaa kuu.
Hongereni sana wana Olorien kwa ushindi. Wapiga picha wote naomba tafadhali sana mshuke hapa katika jukwaa kuu.
Nimekupa sana mistari ya Biblia. Nimalize kwa andiko toka kwenye Quran tukufu, na hii ni Suratil Azalzala unaosema, faman yamal mithqala dharatin khairan yara, basi anayefanya wema hata kwa kiasi cha uzito wa mdudu chungu ataona jaza yake.
Kakangu Elias anilete wakati mambo yakiiva. Mambo yakiiva yale nitamuomba anilete hapa.
Nimalize kusema kwamba bado nina deni na Elias Steven Lukumay. Bado najiuliza, na wewe jiulize, Elias Steven Lukumay huyu ni nani?
Naitwa Elias Steven Lukumay. Nawashukuru sana jamani.